Kuna nia aina tatu za hija. Kuna tamattu, kuna qirani, kuna na ifradi. Sana watu wanafanya tamattu. Kama hii ya sasa naona malipo haya wengi karibu wote watafanya tamattu, yani watachinjiwa. Utaanza na umra. Ukifika miqat mutatiania, muko kwenye ndege. Watu wa East Africa na Yemen wakifika mahali paitwa Yalamlam, rubani huwa mara nyingi watangaza haya, watamwambia mutawaf wale walioko pale kwenye ndege, jamaa shekhe, ndo tumekaribia Yalamlam. Wanaume watajitayarisha kubadilisha nguo zao, na wengine huwa wabadilisha huku huku airport, wakiingia pale ni manuizi tu.
No. Na yaruhusiwa.
Mwanamke yaruhusiwa, atakuwa hajanuia lakini amebadilisha mavazi na ya ihram yake kabisa.
Amevaa ihram yake kabisa.
Maana kwenye ndege kidogo thakili, ukienda chooni aweza ikaingia najisi ikaanguka, na kwenye ndege watu ni wengi, watakuona wavua nguo, itakuwa si kitu cha kupendeza.
Kweli, kweli. Wengi pia.
Halafu huyu mwanamke hana nguo ya ihram as such. Nazungumza na mwanamke sasa. Japokuwa wenyewe wapenda kuvaa nguo nyeupe, lakini ukivaa ile nguo nyeupe uhakikishe umeivaa kabla hujapanda ndege, ikiwa ni lazima, lakini hakuna lazima. Ni nguo yako isiwe na pambo na iwe ina heshima na adabu, imekufinika, na ukivaa buibui lako juu ni bora zaidi.
Okay.
Ukifika Yalamlam, rubani atamwalat mutawaf, mwambie haya, tuko karibu na Yalamlam, wanuizeni watu wenu. Sasa wataulizwa nani anafanya tamattu. Tamattu ni jina, ni neno la Kiarabu, nasema starehe ama kupumzika, istiraha. Kwa hivyo watanuizwa wale mwanzo waanza na umra. Tamattu huwa waanza na umra. Watanuia nawaitul umra wa ahramtu biha lillahi ta'ala azza wa jalla labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Huyu ashajitia kwenye ihram sasa, ashajifunga. Hiyo ni aina ya kwanza. Atakwenda moja kwa moja, atashuka kwenye matar kule Jidda, atakwenda moja kwa moja mpaka Baitillahi al-Haram, atakwenda hotelini, atapumzika pengine siku ile ile ama siku ya pili, atakwenda atafanya umra. Atatufu Al-Kaaba mara 7, atafanya sa'i mara 7, akifika nyumbani atakata nyele. Mwanamume atanyoa. Ashamaliza nusu ya hija huyo, huyu tamattu. Alionuia tamattu. Halafu kuna aina nyingine ni ifrad. Ifrad akifika miqat kama yule tamattu, akifika pale Yalamlam atanuia haj, nawaitul haj wa ahramtu biha lillahi ta'ala azza wa jalla labbaik allahumma labbaik. Huyu sasa atakwenda moja kwa moja yeye na ihrami yake mpaka tarehe 9 awaqif Arafa. Tarehe 10 akiteremka yaumun nahar, ile siku ya kuchinja yaumul Eid, atakwenda zake Jamarat, atatupa mawe yake huku achinji, yeye hachinjiwi. Akitoka kutupa mawe, yani akitoka huyu mwenye ifradi, akitoka kutupa mawe yeye wafungua ihram.
Wa ifrad, naam.
Ashamaliza hija. Hata
Kwa hivyo yeye wa ifrad ni haj peke yake.
haji peke yake.
Okay.
Baadaye atakuja kufanya umra. Sasa ataketi siku 3 pale zile ayami tashriq, ataqif Arafa, atakwenda Muzdalifa, atarudi zake Mina, atakaa zile siku 3, atakwenda kupiga mawe kule.
Okay.
Akimaliza kupiga mawe atashuka, watu wote watashuka Mina, watakwenda Baitillahi al-Haram, watatufu al-Kaaba. Sasa hii itakuwa ni tawafu al-ifadha. Yule aliyefanya tamattu yule atakuwa yuamaliza hija, maana tarehe 8 ikifika ndani ya hoteli yeye yuanuia hija. Huyu alofanya tamattu bado yuko kwenye ihram ya haji. Ushaelewa si? Huyu amemaliza umra, amekata nyele, amebadilisha nguo zake, amejitia manukato, amefanya nini, amefanya nini, hakuna shida. Lakini huyu aliyomaliza tamattu na huyu alifanya tamattu na huyu alifanya ifrad, wote wanafanya tawafu ifadha.
Okay.
Sasa huyu wa tamattu aliofanya umra atakuwa ashamaliza haji yake, atafanya tawafu ifadha ambao hii ni nguzo na ni rukni katika nguzo za hija, ni tawafu ifadha. Hufai kuikosa hii tawafu ifadha. Atamaliza. Halafu huyu alifanya tamattu, alifanya ifradi, atakwenda tena miqat, atakwenda Tan'im, ni nje kidogo ya Maka, Masjid Aisha ama inaitwa Tan'im au Masjid Umra, atakwenda atafunga ihram tena.
Naam.
Atafunga ihram, atanuia kufanya umra.
Okay.
Yule alianza na umra, akafanya haji, akamaliza raha mustarehe, hadaiwi.
Na umra,
Sasa huyu atakuwa yuadaiwa. Sasa watu wawafanya haraka, maanake hawapumziki maskini, watakwenda watafanya tawafu ifadha, siku ya pili watakwenda Taniim, huwa kuna fujo, lakini watu wengi wataka kwenda kufanya umra. Basi watakwenda watafanya, watanuia umra pale, wataingia wataswali nini, watanuia umra, wataswali rakaten Masjid Aisha, watarudi zao Baitullahi al-Haram. Wakipanda basi ni riali 2 kwenda, riali 2 kurudi. Watateremshwa karibu na msikiti. Wataingia nino haram Maka, watatufu, watasai, watarudi nyumbani, watakata nyele, washamaliza umra. Haj itakuwa imemalizika. Aina ya mwisho haraka upesi ni qirani. Qirani ni watu ambao hawana time yani ya kukaa pale Maka. Ananuia hija pamoja na umra.
Okay.
Kwa hivyo ya kuchanganya.
ya kuchanganya, kwa hivyo.
Sasa akitufu yatufu ya umra na ya hija pamoja.
Na haj kabisa.
Lakini tawafu ifadha lazima. Na huyu lazima achinje.
Okay.
Huyu wa qirani lazima achinje. Ambaye hachinji ni yule wa ifradi peke yake.
Ifrad, naam.
Hizo ndio aina tatu ya manuizi ya hija.